Nzuri wanaofanya kuhakikisha sisi tunapata mahitaji yetu na ilani ya chama chetu kinatimizwa. Lakini pamoja na jitihada ya serikali yetu, mimi binafsi mkinichagua kama mbunge wenu, nitaleta fursa na maendeleo ya kila mwananchi, hasa kiuchumi. Kwa namna gani? Kuendeleza tamasha la Ruzinga Day ambao ni ubunifu mkubwa sana mliofanya kwa kuweza kushowcase na kuonyesha vilivyopo katika kata hii ya Ruzinga. Sasa nitaendelezaje? Nitaendeleza kwa kufanya na kuanzisha Misenyi Day, kitu ambacho kitawavutia na kuwaleta watu wawekezaji, watu wa kuweza kukaa kuona kilichopo katika jimbo letu, kuweza kuonyesha uwezo wetu na kuvutia watu kuwekeza kwenye fursa za kilimo, ufugaji pamoja na elimu. Lakini pamoja na hayo, najua kwamba Ruzinga linazungukwa na eneo la misitu, na najua kwamba wananchi wengine wanapata tabu sana na wanyama pori kuharibu mali zao na mazao yao. Sasa wanaruzinga, mimi nimekuja na suluhu. Suluhu hii ni kuhakikisha na kuongea na maafisa wa mali asili na wanyama pori kuweza kuweka kituo cha kudhibiti wanyama hawa katika tarafa hii ya Kiziba. Yote inawezekana kushirikiana na serikali yetu sikivu, na nina imani ni wasikivu na itawezekana. Pia wanaruzinga, mimi ninafahamu kwamba wengi wenu ni wakulima wa vanila. Ndugu zangu, vanila imekuwa shida kwa bei kuporomoka na kupata masoko. Lakini kwa nafasi yangu nitaomba serikali kushirikiana na serikali kuweza kuunda bodi ya zao hili. Hiyo bodi itasimamia na itakuwa na jukumu la kutafuta masoko ya zao hili ili zao hili liweze kuuzika ndani na nje ya nchi na wakulima wa zao hili wapate maslahi wanayostahili. Lakini vile vile ndugu zangu, bodi hii itakaa na itawajibika kuhakikisha vanila inatumika katika viwanda kuzalisha vitu vingine tofauti ndani ya nchi. Inawezekana, inawezekana na maslahi yanarudi kwa yule mkulima wa vanila. Ndugu zangu, pamoja na kusema yote hayo, mimi nitakaa kikao na wadau wa Ruzinga kuweza kujua changamoto zilizopo ikiwemo maji, elimu, afya, miundombinu pamoja na ufugaji, kuweza kushirikiana nanyi kuweza kutatua haya matatizo. Mimi ni kijana, ni msikivu sana, nina elimu ya kutosha na utandawazi wa kutosha, hivyo nina ubunifu. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, ifikapo tarehe 4 msikosee na mkaja mkakosa fursa ya kuongozwa na mtu mwenye dhamira ya kuleta mabadiliko ya kweli, ya kuongozwa na mtu ambaye ni mtendaji wa kweli. Inapofika tarehe 4, ndugu zangu, pembeni ya jina la Jacqueline Sima Rushaigo weka tiki kubwa, mabadiliko ni sasa, na nina imani tunaweza.
Let it go.